Sikuwahi kukutana na hiyo changamoto.
Mm-hmm.
Ila ilivyokuja ile ya kwangu, nilipokutana na hiyo changamoto, ndo nikawa nimeshangaa, nikashindwa kupata jibu.
Mm. Sasa ingelikuwa sio wewe, ni mgonjwa katokewa na hiyo hali, ungempa jibu gani?
Eh, kwa sababu kama tukipata mtu ambaye yuko hivyo, huwaga tunasema anaondoka, tunasubiri baada ya wiki 2.
Mm.
Baada ya wiki 2 anapima tena.
Kwa nini unamuondoa na umpi jibu pale pale wakati alivyotumia ni vipimo vya HIV?
Yes, yani tunasemaga hivi kwamba hayo ni majibu tata. Yaani hata kwenye vile vitabu vyetu kuna sehemu kabisa majibu tata. Kwa hiyo tunasema mtu mwenye majibu kama haya.
Unaweza nikakupa kitabu ukanionyesha majibu tata yalipoandikwa? Kwa mfano mimi na box la Gold hapa.
Yes, kama
Aha, karatasi zake ziko unaweza au huwezi kunionyesha? Yaani unachokisoma hichi mimi sasa nielewe kutoka hapa ni kipi? Yaani nikikuta hivi nikute hivi. Maana majibu tata zaidi ya maana kuna negative, kuna positive, kuna ule mstari ambao haupo.
okay, kuna negative. Majibu tata ni kama hayo.
Kwenye vipimo kuna maelezo ambayo yameandikwa na alitengeneza kipimo tofauti na hayo.
Yaani kwa kusema majibu tata ninamaanisha kwamba kipimo kile cha utangulizi cha kwanza kikasoma positive, alafu hiki tunachoita confirmation kikasoma negative.
Mm. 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 Mm.
Hayo ndo majibu tata.
Okay. Hatima ya mtu mwenye majibu tata ni yapi? Kwa sababu mimi sielewi maana ya majibu tata. Si unaweza ukanielimisha kidogo juu ya hilo?
Kwa majibu tata ndo hivyo kwamba, yani majibu tata ndo hivyo tunasema kipimo cha kwanza kikisoma positive, hiki cha confirmation kikisoma negative, kwa sababu mtu yote anayekuja kupima akikuta yuko positive, hadi tu confirm, lazima tu confirm kwenye hiki.
Mm. Mm. Mm.
Hiki kikisoma positive.
Kwa nini hichi kinatumika alafu hichi kiconfirm?
Yani mimi kwa sababu nimekwambia nimesoma line nilivyosoma sijawahi kuchunguza sana, lakini kwa elimu ambayo mimi nilikuwa nayo.
Au nayo mpaka sasa? Au sasa hivi kazi umeacha?
Kwa sababu nishaanza no, sijaacha. Kwa sababu nianza kufuatilia. Kwa elimu ambayo nilikuwa nayo walikuwa wanasema kwamba ile bioline inaweza pia ikareact mtu akiwa na changamoto nyingine ya kiafya.
Mm. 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 Kwa nini sasa unamwambia, kwa nini unasema ni majibu tata?
Sio specific. Majibu tata, yani hiki kikiconfirm hiki kwamba ni negative, ndo hayo tunasema majibu tata. Kwa hiyo mtu wa hivi
Kwa nini anapimwa mtu kwenye kipimo ambacho kinaweza kikaconfirm majibu mengine, yani ikatoa taarifa nyingine? Kwa nini huoni kama unampa mtu kesi ambayo sio?
sasa hapo ndo, yani ndo nasema ndo sisi tulivyofundishwa.
Una umri wa miaka mingapi?
Na miaka 28.
Ulisoma chuo gani? I see. Poleni sana. Lakini anyway, katika wagonjwa wote uliowahudumia katika safari yako ya kuwaambia wagonjwa kuna dawa, kuna nini, vipi unamtafuta Msigwa na mnaambia watu hakuna dawa?
Mimi hadi nimekutafuta wewe kwanza nilipopata hivi, kwa sababu pia ile bioline kwangu mimi inasoma kwenye control na kwenye ile line 2, sio kwenye line 1.
Mm.
Inasoma kimstari tena ni kwa mbali.
Mm.
Lakini kwenye Unigold pia inasoma negative. Sasa pale ndo nikaanza.